Babe.
Brayden, unaona hii kalenda hapa? Ndio tutakuwa tunaifuata kuanzia leo. Hizi siku ambazo amechora mtoto hapa ndio nitakuwa nakupa. Hizi siku nyingine tutakuwa tunapiga story kwa kitanda. Sijui unanielewa?
Lakini babe.
Uwe na siku mwema.
Yaani kwamba unaenda kulala wapi sasa?
Hari, karibu chakula. Natumaini leo utaenjoy na kama la kwanza mke hapo nile kiasi kio. Jeb sageli.
Hivi kweli ulinipenda? Maana naona naumia kila siku mimi tu. Ona na. Hivi kweli ulinipenda ama tamaa za dunia zilikuleta kwangu tu? Ona na.
Utatumia na juisi niwekee?
Umebadilika mpenzi wewe,
Ngoja nimalize kwanza kula alafu ndo nitakunywa juisi.
umebadilika mpenzi wewe.
Mm.
Naona umebadilika mpenzi wewe. Umebadilika mpenzi wewe.
Mm.
Nimekosa nini?
Mm.
Hujasema, hujasema.
Mm.
Kwani kosa nini? Hujasema, sijui mimi.
Mr. Mai safi kabisa wele nakula ba pepmemoi.
Nimekosa nini? Haujasema, haujasema. Kwani kosa nini? Oh no, no. Umebadilika mpenzi wewe.
Lakini chakula kitamu.
No. Baby, naomba maji ya kunywa.
Oh na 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 na. Hivi kweli ulinipenda? Maana naona naumia kila siku mimi tu. Ona na na. Hivi kweli ulinipenda ama tamaa za dunia zilikuleta kwangu tu? Ona na na na. Oh. Umebadilika mpenzi wewe. Umebadilika mpenzi wewe. Naona umebadilika mpenzi wewe.
Ah, kadi. Sasa nini chona pai?
No, unajua chakula ni kitamu sana kwa hiyo nashushia.
Umebadilika mpenzi wewe. Nimekosa nini? Hujasema, hujasema. Kwani kosa nini? Hujasema, sijui mimi.
Yeah, yani nataka nimezee utamu.
Nimekosa nini? Haujasema, haujasema. Kwani kosa nini? Oh no, no. Umebadilika mpenzi wewe.
Oh, baby, hii chakula unajua ni kitamu sana. Sasa sitamani hata kukimaliza saa hizi. Nataka nikibakize nile jioni. So naomba hichi uniwekee, alafu nikile tena jioni. Sawa mama?
Abi, ungependa nikupikie chakula gani leo usiku ili niende kaandae vitu mapema?
Sasa mama K, hebu mimi sitaki kujichosha. Leo jioni nitaenda kununua tu chakula kama kawaida.
Lakini baby, si tushakubaliana tusinunue chakula hotelini?
Ah, no, no, babe, unajua nilipokuambia kwamba nataka kula chakula alichopika mke wangu, sikuwa namaanisha kwamba ndo kila siku na kila saa. Nilikuwa namaanisha tu angalau mara moja, na uzuri ni kwamba nishaonja tayari chakula ulichokipika, kwa hivyo tunaendelea tu na ratiba yetu kama ilivyokuwa mwanzo.
Au ile juzi nilipika vibaya.
Ah, no, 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 hey, babe, no, no. Ulipika chakula kizuri sana. Na by the way, niandalie basi nguo, nataka nitoke.
Lakini Habi, si tumekubaliana leo utoke?
Yeah, I remember, lakini kuna issue fulani vimeingiliana, so I have to go.
Okay. Promise me, hautachelewa kurudi.
I promise.
Okay.
Yeah.
Shem, nimetaka tuonane. Kuna jambo linaniumiza sana kichwa, sijui nafanyaje.
Jambo gani hilo Shem?
Shem, mimi nataka kubeba mimba, lakini nikimwambia Braden hilo swala hataki kabisa, yaani hataki hata kulisikia.
Na umejaribu kujua labda ni sababu gani ambayo imemsababisha mpaka anakataa?
Mwanzoni nilikuwa na matatizo, nikibeba mimba haidumu, inaharibika. Ni mimba nyingi sana zimekuwa zikiharibika hata hazifiki mwisho.
Lakini ni muda mrefu.
Lakini muda mrefu umepita, ila Braden anachukulia hicho kama advantage.
Pole sana Shem. Na kwa upande wako unavyoona, unahisi umeshakuwa sawa kiasi cha unaweza ukabeba mimba nyingine?
Yeah, mimi niko sawa kabisa. Na tena mimba ya mwisho ilikaribia kufika mwisho. Ilikaribia kabisa kujifungua. Ila naamini itafika mwisho na nitajifungua.
Sasa Shem, mimi hapo nikushauri kitu kimoja. Mimi naona ni kama vile ungemtafuta daktari ambaye atakupa uhakika wewe kama upo tayari kubeba mimba nyingine ama unapaswa uendelee kusubiri mpaka utakapokuwa sawa. Na hiyo itakuwa ni kama proof sasa, kama daktari akitoa go ahead kwamba unaweza ukabeba mimba, yeye ndo ataenda kumthibitishia sasa Braden kwamba wewe upo sawa na kila kitu kinaweza kikaendelea kama kilivyotakiwa.
Ni wazo zuri sana Shem. Ila sasa mimi daktari namtolea wapi na mimi huku ni mgeni?
Sasa tufanye kitu kimoja, na kutumia namba za daktari hapo, alafu utazungumza naye, utamuelezea sawa.
Sawa Shem, basi mimi nashukuru. Nitaongea naye na nitakujulisha.
Ya ni sawa pia, imekaa poa zaidi. Ikiwezekana unaweza kumfanya daktari wako kabisa, maana ni mmoja kati ya madaktari bingwa sana kwa mjini.
Kingine Shem, jaribu kumwambia Braden apunguze misimamo. Shem, usinicheke, ananionea.
Sasa Shem, mwanaume si lazima awe na msimamo, au unataka mwanaume ambaye anakubali kila kitu?
Ya rafiki yako amezidi. Dokta, nimekuja hapa nataka kujua kitu. Ni kwa nini kila mimba ninayobeba lazima iharibike? Maybe nakosea wapi? Natamani kubeba nyingine lakini nahofia isije kuharibika tena.
Kwanza pole sana kwa hiyo changamoto. Tatizo kama hilo linasababishwa na vitu vingi. Labda nikuulize, una historia ya kufanya abortion?
Hapana, sijawahi kutoa mimba wala sijawahi kujaribu.
Basi kama hujawahi kufanya hivyo, basi beba mimba tena. Lakini unapaswa kuilinda kwa kutokufanya vitu vitakavyohatarisha hiyo mimba.
Ni vitu gani hivyo, dokta?
Vipo vingi. Kwanza kabisa, epuka utumiaji wa pombe kabisa. Jikinge na maambukizi mbalimbali. Epuka matumizi ya sabuni za manukato kusafishia uke, kwa sababu sabuni za manukato zina hatari ya kuua bakteria wazuri wanaolinda uke na kusababisha maambukizi kwenye via vya uzazi na hupelekea zaidi mimba kutoka. Lakini pia usisahau kuzingatia mlo kamili wakati wa ujauzito. Fanya mazoezi mepesi, lakini pia jiepushe na mawazo. Na cha mwisho, ukibeba mimba, zingatia kwenda kliniki kwa wakati ili upate ushauri na maendeleo ya mtoto.
Sawa daktari, mimi nimekuelewa. Ila changamoto ni mume wangu. Hataki kabisa nibebe mimba nyingine na hofu itaharibika. Hata sijui tunafanyaje.
Jitahidi ya kuelewe. Mwambie umepata ushauri kutoka kwa daktari.
Sawa, nitalifanyia kazi na nitakujulisha kila kitu kinachoendelea.
Karibu sana.
Sawa. Shem, sijui nitakuwa nakusumbua.
Ah, no, it's okay, usijali Shem.
Shem, nisaidie basi hili jambo, maana mimi hata sijui nafanyaje. Ongea na Braden basi tumalize hili swala. Nishaongea na yule daktari amesema tu nimshawishi Braden akubali. Lakini mimi sijui nitamshawishi vipi akubali maana ashakataa kabisa.
Sasa tufanye jambo moja Shem. Wewe nenda kajiandae kulala na Braden usiku wa leo. Alafu mengine niachie mimi.
Kweli Shem?
Amini kwamba yani cha kufanya nenda pumzika, subiria usiku wa leo.
Sawa Shem, nashukuru.
Ah, okay, sawa. Karibu.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa nani uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi yani nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu. Huwezi amini unawaka moto kwa nani uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi yani nilikuwa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini unawaka moto kwa nani uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi yani nilikuwa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini unawaka moto kwa nani uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi yani nilikuwa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini unawaka
Usinisukume.
Shemeji yangu, nashukuru sana. Hata sio nikulipe nini shemeji yangu.
Na no, hata usiwaze wewe. Kilichobaki hapa kazi ni kwako. Utaamua wewe sasa unapata mapacha ama mtoto mmoja.
Sasa shemeji yangu, basi uwe na usiku mwema. Uwe makini sasa hivi usiku uko barabarani.
Hapo ulale salama.
Najionea mapenzi mwenyewe, unaoteseka moyo, huwezi amini una penzi kwa wengine. Asa mkubwa mimi, najionea mapenzi mwenyewe, unaoteseka moyo, huwezi amini una penzi kwa wengine. Asa mkubwa mimi, najionea mapenzi mwenyewe, unaoteseka moyo, huwezi amini una penzi kwa wengine. Asa mkubwa mimi, najionea mapenzi mwenyewe, unaoteseka moyo, huwezi amini una penzi kwa wengine. Asa mkubwa mimi, najionea mapenzi mwenyewe, unaoteseka moyo, huwezi amini una penzi kwa wengine. Asa mkubwa mimi, najionea mapenzi mwenyewe, unaoteseka moyo, huwezi amini unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha popo, huwezi amini una penzi kwa wengine. Asa mkubwa mimi, najionea mapenzi mwenyewe, unaoteseka moyo, huwezi amini una penzi kwa wengine. Asa mkubwa mimi, najionea mapenzi mwenyewe, unaoteseka moyo, huwezi amini una penzi kwa wengine. Asa mkubwa mimi, najionea mapenzi mwenyewe, unaoteseka moyo, huwezi amini unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha popo usiku kucha.